Na MJUMBE WA KAMATI YA MASHINDANO WILAYA nikazungumza naye walau mawili matatu kuweza kufahamu michezo imekaa upande gani. Siku ya leo tumeona Ilala ameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya vijana kutoka Mbagala. Ipi hasa ilikuwa siri yenu kubwa kuibuka na ushindi ndani ya uwanja?
Hakika hizi ni jitihada za kamati ya utekelezaji wilaya ikishirikiana na kamati ya michezo ya wilaya pamoja na kamati za jimbo.
Unaweza ukaibia siri kidogo kamati zingine huko waweze kufahamu kamati yenu mnafanya nini hasa mpaka mnapata ushindi wa design hii kila mchezo, michezo miwili mfululizo hivi sasa mnashinda.
Hapo tutakuwa tumetoa siri za kambi.
Unawaibia kidogo tu kwa mafanikio ya Tanzania wote.
Zaidi ni jitihada za pamoja.
Mnaelekea kwenye mechi ya tarehe 31 dhidi ya vijana kutokea Kawe kama sikosei. Mmejipangaje? Mchezo wa kwanza Kawe ya kuleta timu. Sasa sijajua mmejipangaje hasa kwa kabili Kawe.
Hakika mkakati wetu ni ushindi. Ndio tunaongea lugha hiyo.
Mkakati mkubwa?
Ushindi.
Kwa hiyo waambie tu bwana ubwela ama kacholi kacholile.
Yaani hivyo.
Tuache na hayo. Wewe ni Simba ni Yanga?
No comment.
Serious?
Hakika.
Kiongozi ana timu. Naam, tuache na hayo. Tumeshuhudia mechi mbili sasa hivi mfululizo zinapigwa katika dimba hili hapa. Na mechi ya tatu nategemea kuipigia hapa. Kwa nini hapa kama kamati ya mashindano?
Ni sehemu ya utekelezaji.
Kwa nini hatukutafuta viwanja ambavyo viko changanyikeni kuonesha vijana kwamba vijana baadhi kwamba vijana hawa tulionao wana vipaji hivi na wale waliopo nje wakatathmini vipaji vile vilivyopo ndani ya uwanja?
Uwanja si tatizo. Popote mchezo unafanyika.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.